Mzuie ya Bwana Yesu wahubirini, waponyeni watu wamo kifoni, watoeni walio shimoni. Na aangukaye mzuie, ya Bwana Yesu tukiwavuta kwa pole hao moyoni mwa ndani kule shetani ameyaseta mawazo yao, lakini kwa Bwana huwa mazima, tukiwavuta kwa pole hao walio shimoni waokoeni, Mwokozi yupo, wahubirini. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo, wahubirini. Kawaokoeni waje njiani, mtimize mapenzi ya Bwana, na kwa nguvu zake warudi kwake, kwa subira waonyeni sana. Kawaokoeni waje njiani, mtimize mapenzi ya Bwana, na kwa nguvu zake warudi kwake, kwa subira waonyeni sana. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo, wahubirini. Walio shimoni waokoeni, Mwokozi yupo, wahubirini. Walio shimoni waokoeni, Mwokozi yupo, wahubirini.
Utaona hata mhubiri akafika mahali aguse kosa lako,
And you feel that the preacher gets to a point and touches your sin.
utachunguza aliambiwa na nani.
Now you'll go looking around, who told him?
Ni kuchukizwa huko.
That is being grieved.
Utapewa kukaa humu, lakini kwa sababu umejivika haki kupita kiasi,
You will be made to stay here. But because you've justified yourself over much,
utakuwa mtu wa kuchukizwa, maana utatafuta.
you'll be someone who gets offended all the time because you'll be finding out.
Roho anaponena afikie kwa unyonge wako,
When the Spirit speaks and it touches you, you'll not love.
utapenda mahali yatakana ushukuru, asante Mungu
At a place you should be thankful and say, thank you, God,
kwa kudhihirishia unyonge wangu, unanipenda Mungu.
for revealing to me this. You love me, God.
Badala ya kushukuru utaona wakasirika, watafuta ni nani aliyesema.
Instead of being thankful, you will be grieved. You are finding out who is it.
Je, ni mama alienda kanisani?
Is it my mother who went to church?
Au ni mume wangu?
Or my husband?
Au ni baba?
Or my father?
Au ni mke wangu?
Or my wife?
Utaanza kutafuta ni nani aliyepeleka habari hii.
You start finding out who it is, who took my report.
Haleluya! Na kumbe ni mhubiri, Roho amepitia hapo.
Hallelujah. Yet it's the preacher, the Spirit has used him.
Kweli una haki kwa yale na yale yale, lakini usijivike haki kupita kiasi, utajiangamiza.
Truly you have a right in this and that, but do not justify yourself over much. You will destroy yourself.
Hata waweza kuwa uko humu umejiangamiza kitambo, ndio maana una mapungufu mengi mengi mengi, maana umevaa haki kupita kiasi.
You might be here having destroyed yourself long time ago. That's why you are lacking so many things. Because you've justified yourself exceedingly.
Lakini Roho ya kukuokoa humu wokovuni, ujaliwe roho ya kujiona hujajua kitu bado.
But the Spirit to save you, here in salvation, be enabled the Spirit of feeling that you do not know something yet.
Paulo hata anakufa anasema sijajua kitu bado,
Paul was say that he does not know anything.
sijajua Kristo bado.
I have not yet known Christ.
Hajajua Kristo bado.
Okay, so he has not yet known Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi
That is it.